Wa hufratul mudhlima, ajua kwamba kuna ishimo lena giza, mu'min ajua hilo. Yaishu fi nur wa huwa yatadhakkaru dhulumat alqabri, aishi katika miangaza lakini ajua kwamba kuna giza kesho kaburini. Yaishu ma'a zawja wa al-abna, aishi na mke na wana, lakini huwa yatadhakkaru alwuhsha fi awwal al-layla min layali alqabri, akumbuka kwamba kuna usiku mmoja wa mwanzo kuingia kabrini. Yati ala al-insan fi awwal layla muhshatun fi qabrihi ma lam yata'arrad lahu fi hayatihi qattu, ajua kwamba kuna usiku tanchisha ule usiku wa mwanzo wa kulalishwa kabrini. Asikuwa mu'min yote haya hayafikirii, aona kwamba kutaishiwa kisha mambo yatamalizika. Ndio huu kama miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyazingatia haya. Nani? Handhala ibn Amir. Handhala ibn Amir al-Asadi radhiyallahu anhu wa ardhah, ghasilu al-malaika, alioshwa na malaika. Sahaba pekee alioshwa na malaika ni Handhala. Kama min ala firashihi, alinyuka kwa kasi katika sponji lake. Fi lailatin arsihi wa ma zawjatihi fi awwal layla yubna biha, alinyuka katika sponji lake, sponji lenye maajabu, ambao aishi na mke wake, mke ambaye ni mwanamwali aliyomuoa jana. Wa lailatu ziwaj yusammunaha lailatul umri, watu wa mwanzo wa kuoa, ule usiku wa kwenda kumingilia mke aitwa lailatul umri, ndiyo usiku wa umri wote. Waona kwamba mafanikio yote yako katika usiku huo. Kullu shakhsin yukhattitu laha tula hayatihi, kila mmoja huipangia katika maisha yake namna sikulesi kwamba atakwenda kuoa, huwashajipangilia nitaishi namna gani, nitaishi namna gani. Min ajli an yanbasita fiha, kwa min ajli ya kuwakundua maisha yake. Yaakhudhu ijazatan min al'amali kablaha wa ba'daha, mwanadamu aona pache nafasi atukue fursa ya kutukua likizo kwa sababu ya harusi, kabla au baada, ili makinike na mke wake. Lakini sikiza husahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Handhala lamma sami'a almunadi ya khailullahi irqubi, alipomsikia mchangazaji achangaza ya khailullahi irqubi, e misafara ya Mungu haya pandani, pandeni vipando vyenu. Qala lizaujatihi usruji hisani, nichandikie farasi wangu. Na hu Handhala ameoa jana, hakusema ni hata mwanzo nile hanmuni na mke wangu, nipe nafasi kidogo. Aliposikia tunada kwamba huitwa hayya ala aljihad, Handhala sema nichandikie farasi wangu nitoke. Walam yaghtasil farakiba ala alhisani wa huwa yalbisu alat alharbi, akavaa nguo za kivita, wasuyufu wadduruu, ashavaa ashatukua upanga wake. Farakiba ala alhisani walam yaghtasil, akapanda farasi wake, hakupata muda wa kuoga kutoka na jasho la janaba, akatoka. Kharaja junuban, Handhala akatoka na janaba. Faqatala hatta stushhida, akapigana mpaka kafa shahidi. Wayudhahi bizawjatihi walakin Allah yu'tihi badalaha 72 zawja fil janna, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amuona kwamba huu amemwata mke wake na amekufa shahidi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumpatia badali 72 zawja, wake 72 fil janna, nao ni mahuri al-ain. Wa fi akhir al-yawm, siku ya mwisho ya vita, yatafakaduna alqatla, hutafuta wale waliokufa shahidi, masahaba hutafuta nani na nani. Fayajiduna wa idha bira'sihi yaqtaru ma, wamwona Handhala humiminika mai katika kichwa chake. Masahaba watafuta wale waliokufa ushahidi, wakimwona ni Handhala uko chini na katika kichwa chake pana maji na sehemu, walmau maadumun fil ma'arik.
Na alikuwa hakuna maji katika vita, huonekana mwili wa Handhala yundhima mai, umeenea maji, na mahala ambapo maadhuma nilma, hakuna maji kabisa. Fayukhbir an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fayaqul, jamaa kaenda kumwambia ya Rasulullah, tumemwona Handhala amekufa, lakini maji humtiririka katika mwili wake na hakuna maji, hakuna athari ya maji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema isalu zawjatahu, kamuulizeni mke wake. Faqalat, walipokwenda kumuuliza mke, sema kharaja wa huwa junubun. Handhala alitoka ile hali hakudirikia au hakupata wakati wa kuoga janaba, aliposikia nada kwamba watu hutoka kwenda kusimamisha kalimatullahi al-ulya, na Handhala asipate tadaruki ya kuoga janaba. Qala walladhi nafsi biyadihi inna almalaika latahmiluhu wa taghsiluhu fi sahaif min dhahabi bima'i almuzni baina as-samai wal ardi, walomchukua ni malaika na maji kutoka mbinguni kuweza kumwogesha Handhala janaba ambalo hakulipatia muda wa kuoga kwa sababu sukachelewa, msafara ukanitupa, kuonyesha kwamba kalimatullahi hiya al-ulya, kama tulivyoelezea jana, Abdullah ibn Maktum alioishika bendera na mtu kipofu ni kwa sababu hiya kalimatullahi hiya al-ulya. Na hiyo Handhala asema nami sio nikahorwa nyuma, hata nitadaruki kivovote nitoke kwa mbio ili msafara nisiukose. Ma alladhi ja'alahu yaqumu min janibi imra'atihi wa yadhhabu yamutu fi sabilillah, ni jambo gani lilomfanya Handhala anyuke katika ubavu wa mke wake, tena mwanamwali ambaye mwajana? Ni jambo gani lilomfanya anyuke kwa kasi? Wayadhhabu yamutu fi sabilillah, akakimbilia kwenda kufa fi sabilillah. Hiya albasira, jambo pekee ni mtu kulionea mbali, kukimbilia akhira. Inda baadhi nnas la yakum min firashihi liyusalli fi almasjid, lakini baadhi yetu, baadhi ya watu husikia kwa kuwa hayya ala salah, hayya ala falah, hawezi kuamka katika sponji lake. Akisikia hayya ala falah, hayya ala salah katika salatu alfajiri huzidi kupinda nguvu. Lakini Handhala alimwata mwanamwali wake akakimbia. Yasma'u almunada fawqa ra'sihi, humsikia anayeita katika kichwa chake. Siku hizi kuna maspika, kila mmoja husikia adhani, Allahu akbar, Allahu akbar, wa huwa yatakallabu kalkhinziri ala firashihi duna an yusalli. Limadha? Asikia kila mmoja asikia adhani katika kichwa chake katika salatu alfajri huadhiniwa, lakini hakuna inukae, na kila ichao yeye hupinda barishiti na huzunguka, tafikiri ni mkerebu au tafikiri ni punda hukoa. Limadha? Kwa nini? Liannahu matmusul basira, ni kwa sababu imefushika ile kuona mbali, kuiona akhira. A'ma alqalb wallahu law ya'lamu an-nas, wallahu la ya'lamu anna fi almasjid 100 riyal au 500 la yanam. Lakini lau kama sote tukabikiwa nada kwamba msikitini katika salatu alfajr hutolewa 500, nyanyenge yala ha? Kuna 500 katika salatu alfajr, nani angelala? Hakuna ngeyala, wote wangelitapilia likulli sala 500. Hal hunaka ahadun sayatruku salata bi 500? Je, kuna mtu kwa siku waweza kupata 500 katika swala? Ingelikuwa ni koromo msikitini, ni kwa sababu ya tamaa ya kidunia. Lakini muadhini huadhini hayya ala salah, ndo ni muswali, hayya ala alfalah, ndo ni mufaulu. Kete, hali ndio hii, hali ndio hii. Ukienda pwani hapo mabaradhani tele, ukienda na video tele, wa wenye vipindi tele, mabavoni tele, maskani tele, safu ni moya. Ha, masala ya kusikitisha. Inshallah Kwa haya machache tuombeni Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ya muqallib alqulub allahumma thabbit qulubana ala alislam. Ya muqallib alqulub allahumma thabbit qulubana ala ta'atik برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. احسن.